Matukio, siasa, burudani na michezo.
Ishaka Peter, kijana mwenye umri wa miaka 31, amefariki dunia mara baada ya kupata ajali ya bodaboda huko Mwambae, kitongoji cha Dongo, kijiji cha Kilindoni, na mashuhuda wa tukio hilo hapa wanaeleza chanzo chake.
Ilikuwa kuna jamaa mmoja anatokea Tumbuju anaitwa Isihaka, alikuwa akimbilia Kilindoni kuja muangalia mke wake ifungua kwa njia ya operation. Kutokana na alivyokuwa mwenyewe ana hamu ya kuja muona mke wake, alibidi afunge safari ya kuja kumwangalia mke wake, na alipofika sehemu Mwambae akakuwa akapakiwa kwenye bodaboda. Kwa hiyo alipopakiwa kwenye bodaboda akaiona roli mbele yake. Alivyoiona roli mbele yake, aliona bora dereva aipite. Katika kuipita, kwa hiyo dereva akafanya kutetemeka kidogo, kutetemeka, Isihaka yule akaona bora ajibwage kwa sababu roli iko karibu naye, kwa hiyo ikabidi ajibwage kujiangusha pale. Kwa hiyo alivyojiangusha na roli ishamkaribia, kwa hiyo alivyojiangusha tu hakupata tena kunyanyuka, roli ikaingia kwenye tairi. Kwa hiyo ajali ikatokea kiasi hicho hapo. Kavurugwa kichwa mwenyewe hajulikani kichwa kiko wapi. Kwa kiwiliwili tu ndio anachojulikana.
Wakati anataka kupishana na yule ambaye anatokea mbele kule, yule ndo akadondoka. Kwa hiyo yule dereva nini, ina maana yule mtu alidondoka wakati ile lori ashalipita. Kwa hiyo alipodondoka, ina maana lori ilikuwa inakuja kwa nyuma, ikamkanyaga na ndio mazingira hayo.
Boniface Sokoro ni mrakibu msaidizi wa polisi wilaya Mafia, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo kama hapa anavyofafanua.
Bodaboda nadhani sasa sio gari kupunguza, kutengeneza sehemu lazima upunguze. Bodaboda nadhani sio hata kuovertake, katika kuovertake nyuma ilikuwa na abiria, ile bodaboda maana ikayumba. Katika kuyumba sasa abiria yule akadondoka. Alipodondoka ndo akapitiwa na ile gari ile lori sasa lori hilo fumua sehemu ya kichwani.
Hadi Haswa TV inatoa taarifa hii, dereva aliyesababisha ajali hiyo hajajulikana wapi alipokimbilia, na marehemu ameacha mke na mtoto mchanga wa siku 3. Kutoka Kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.